Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wafichuzi, hapa nchini tumemsherekea mfichuzi mmoja Spencer Sankale aliyefichua uozo unaodaiwa kuwa katika chuo kikuu cha Maasai Mara. Hata hivyo, japo Sankale ametunukiwa taji la kuwa mfichuzi hapa nchini, kumeibuka tetesi kuwa wafichuzi hawa huishi kwa hofu kwa kukosa sheria thabiti za usalama wao. Sankale aliyekuwa mweka hazina mkuu katika chuo hicho alifutwa siku kadhaa zilizopita kwa madai ya kwenda kinyume cha sheria za chuo hicho alipofichua uozo anaodai ulikuwa. Na wakiadhimisha siku ya fichuzi duniani, wabunge Robert Pukose na Shakil Ahmed wameapa kuwasilisha mswada kuimarisha sheria za usalama wa wafichuzi wa ufisadi hapa nchini.
I'll be seeking the permission of the Speaker to make a statement on the floor of the National Assembly to ask the University Council of Mara University to reinstate Sankale back to work, because that is a very unfortunate situation. Vile ilivyotengezwa haikuwa inaweza kuchunga wale tunaita whistleblowers ama wale wanao tambua mambo ambayo yanaendelea katika idara za serikali.
Nitaenda kwa kamiti ya education, nitaomba committee chair waite hao commission ni Maasai Mara si ndio University na chancellor, ulize ni shauri gani walisimamisha yeye.
Shakil zaidi ameipa serikali changamoto kuwekeza katika mashirika yanayotetea haki za wafichuzi ili kuhakikishia usalama wao.
Patia budget vile director alisema wana pesa. So what are they giving? Kama wana pesa na hata siwezi kupatia pesa hata ya mishahara zao, watasaidia witness protection vipi?
Hayo yakijiri, mashirika yanayotetea haki za wafichuzi na wanachama wa muungano wa wahadhiri hapa nchini wamezidi kusukumia upato kumtetea Sankale, wakitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati.
When you find an employer called the University Council that does not want to use valuable information being given to him or her to help fight corruption, then that tells you that that particular employer is actually perpetrating and condoning corruption. We demand immediate disbandment of the entire Maasai Mara University Council, not suspension this time.
Ripoti ya hivi karibuni kutoka ICPAK imebaini kuna zaidi ya kesi 32 za ufisadi zilizowasilishwa na wafichuzi katika muda wa miaka 3, japo ufichuzi huo hufeli kuangaziwa na idara husika serikalini. Milliah Kisienya, Mwanga wa Ebru.